الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وعظيمنا وحبيبنا وقرة أعيننا وطبيب قلوبنا محمدا عبده ورسوله الصادق الأمين إمام الأنبياء وسيد المرسلين. اللهم صل وسلم وبارك وكرم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يقول الله تبارك وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayepasa kushukuriwa, pamoja na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, ambaye ametutoa katika magiza ya shirki akatupeleka katika mwangaza wa tauhid, aliyetutoa katika magiza ya ujinga akatupeleka katika nuru ya ilmu. Fajazahu Allahu anna wa 'anil islami wa 'anil muslimina khayra ma jaza nabiyyan an ummatihi wa rasulan an qaumihi. Sallallahu wa sallama wa baraka alayhi wa ala alihi wa sahbihi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam katika Qur'ani, wadhakiruhum bi ayyamillah, wakumbushe waja wangu na ayyamillah. Wadhakiruhum, wakumbushe wao, bi ayyamillah, na masiku ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kukiwa kuna masiku katika mwaka mzima, sharafaha Allah, masiku hayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyatukuza. Adhamaha Allah, Mwenyezi Mungu ameyafanya ni makubwa masiku kama hayo. Kwa kutupenda kwake Mola Subhanahu wa Ta'ala, akawa amwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, dhakiruhum bi ayyamillah, wakumbushe na masiku ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili wapate kuyajua masiku hayo, na kwa kuyajua kwao masiku hayo matukufu yanapowaingilia katika maisha yao waweze kupata mambo mawili. Jambo la kwanza, kuepuka machafu na kukithirisha istighfar na tauba, na kuyaghanimu yale masiku kwa kufanya ibada ambazo zitawakurubisha kwangu mimi Mola wao niliyowaumba. Wadhakiruhum bi ayyamillah, wakumbushe na masiku ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika masiku hayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam aliyoyazungumza ni ayyamul ashri min Dhilhijja, ni masiku 10 ya kwanza katika mwezi wa 12 katika kalenda ya Kiislamu unaojulikana kwa jina la Dhulhijja, Kwa Kiswahili tukiuita mfungo tatu. Kwa idadi ya kalenda ni mwezi wa 12 katika kalenda ya Kiislamu iliyowekwa na Sayyidina Umar Al-Faruq radhiyallahu ta'ala anhu wa ardhah. Mtume alayhi salatu wasalam katika kuyazungumza masiku hayo, kwanza ni kutekeleza zile aya alizoteremshiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, kutubainishia kwamba masiku haya 10 yana ubora na utukufu mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwani ni katika ayyam na awqat, ni katika masiku na nyakati ambazo Mwenyezi Mungu ameziapia. Wakati Mola Subhanahu wa Ta'ala aliposema katika Qur'ani, walfajri wa layalin ashr, ameapa na wakati wa alfajiri, akaapa na ayyamil ashr wa layalin ashr, yani masiku 10, ani al-ashra al-awwal min dhil hijja, yani masiku 10 ya kwanza katika mwezi wa mfungo tatu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haapi na chochote katika Qur'ani ila kitu kama kile kina utukufu mkubwa mbele yake. Ameapa na wakati wa alfajiri, walfajiri, kwa sababu alfajiri yajulikana uzito wake, namna inavyopambanua kati ya mkweli Muislamu na ambaye ni mnafiq. Athqalu salati ala almunafiqina salat alfajri, sala mzito kwa munafiqina ni sala ya alfajiri. Ameapa na wakati wa alfajiri kwa sababu yeye Mwenyezi Mungu atuambia katika Qur'ani, aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqi al-layli wa qur'ana al-fajri, ay salata al-fajri, na sala ya alfajiri. Dhukira al-Qur'an min babi dhikri al-juz'i bi iradati al-kulli, kutaja kifungu lakini kupendelea jambo lote. Ametaja Qur'ani kwa kupendelea wakati mzima wa alfajiri na kwa kukusudia swala za alfajiri, swala ya alfajiri. Inna Qur'ana alfajri kana mashhuda, swala ya alfajiri yashuhudiwa na malaika alayhimu salam. Kwa hivyo ameapa na wakati wa alfajiri ni wakati mtukufu. Kisha akaapa na layali na ashri, akaapa na masiku 10 ambayo baada usbu'ikum hadha, baada ya kumaliza wiki hii tulionao, wiki inayofuata twaanza al-ayyam al-ashri ama layali al-ashri. Ameapa na masiku 10 haya kwa utukufu ambao wapatikana ndani yake, hasa kwa mu'min ambaye atakuwa ni mwenye kujipinda katika al-a'mali saliha, amali njema. Mtume alayhi salatu wasalam ilipokuwa ataka kuyazungumza masiku kama haya, hakuyaeleza fadhila yake moja baada ya nyingine, Allahumma illa aliyazungumza kwa jumla akisema, ma min ayamin al'amalu salihu fiha ama fihinna ahabbu ila Allah ta'ala min hadhihi al-ayyam, hakuna masiku ambayo amali njema yapendekeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko masiku kama haya, yani al-ashra min Dhul-Hijja, akikusudia masiku 10 ya mwezi wa mfungo tatu, masiku 10 ya kwanza. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam alipoyazungumza hayo kwamba hakuna masiku ambayo amali njema yoyote itakayokuwa yapendekeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu kuliko amali ambazo mtu atafanya katika masiku mengine kuliko masiku haya ya 10 ya Dhulhijja, masahaba wakamuuliza, wala aljihadu fi sabilillah, hata kwenda kupigana jihadi fi sabilillah yashindwa na mtu ambaye atafanya amali njema nyingine yoyote katika masiku haya? Fikra ya jihadi fi sabilillah, mwanzo jihadi katika Uislamu iko, aljihadu fi sabilillah katika Uislamu ni jambo liko na ni faradhi kwa kila Muislamu wakati inaposimama jihadi kwenda kupigana jihadi. Na jihadi katika Uislamu imewekewa mipangilio yake na nidhamu zake na masharti yake na namna ya kutekelezwa jihadi fi sabilillah. Kuna watu ambao walikuwa wamevawa na fikra katika masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in, kwa kuwa hakuna amali nyingine yoyote ambayo ni bora zaidi ya jihad, na ambapo kwa maelezo ya Bwana Mtume Muhammad Alayhi salatu wasalam ilikuwa akijibu amali bora kulingana na aliyeuliza ni nani. Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa ni rajulun siyasiyun abqariyun, alikuwa ni mtu wa siasa wa hali ya juu ambaye ajua namna ya kuamiliana na wafuasi wake. Anapokuja kuuliza mtu ambaye ajua wazi kwamba huyu ana matatizo na wazazi wake, yani hatekelezi ihsan iliyofaradhiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa wazazi wake. Mola aliposema waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini ihsana, yule anapokuja kuuliza ya Rasulullah, ma huwa ahabbu al-a'mali ila Allah, ma huwa afdalu al-a'mal, amali bora ni ipi ya Rasulullah inayopendekeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu? Mtume amjua huyu ana matatizo kwa wazazi wake, amwambia birrul walidain, amali bora zaidi ni kuwatenda zema wazazi wawili. Akija mtu ambaye amjua wazi kwamba huyu wakati sisi tukiswali tukimaliza swala tumpata yeye amepitwa na rakaa moja, saa nyingine amekuja jamaa amekosa, ma huwa afdalul a'mali ya Rasulullah? Amwambia as-salatu fi waqtiha, amwambia amali bora ni kusali swala katika wakati wake. Akija mtu ambaye ni bakhili bakhili, hataki kutoa, anazo tele zavundika katika mabenki yake alionayo, ma huwa al-a'mal, ma huwa ahabbu al-a'mal, amwambia as-sadaqa, bora wa amali zaidi ni mtu kutoa sadaka. Akija mtu ambaye atoa, walakin kutoa kwake yeye pengine amuona kana kwamba ana ria fulani katika kutoa kwake, ma huwa afdalul amali, bora ni ipi ya Rasulullah? Amwambia as-sadaqatu sirran, kutoa sadaka kwa siri. Akija mtu amuona ana ushujaa, amuona kwamba huyu kila jihadi ikisimama yatakaas, yarudi nyuma, lakini afaa katika jihadi, ma huwa afdalul a'mal? Amwambia aljihadu fi sabilillah. Sasa Mtume alipojibu aljihadu fi sabilillah, ikawa imevaa katika fikra ya masahaba kama vile ambavyo iko katika fikra ya baadhi ya watu ama baadhi ya vijana leo kwamba hakuna amali bora zaidi ya jihad. Na ndio wakauliza swala hili, ya Rasulullah, watuambia kuwa hakuna masiku ambayo amali njema yapendekeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu kuliko masiku haya. Hasa wala aljihadu fi sabilillah, hata kuna kupigana jihadi. Mtume anambia wala aljihadu fi sabilillah, hata kuna kupigana jihadi fi sabilillah, ashindwa mtu na atakayejikurubisha kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa amali yoyote ambayo ataifanya katika al-ayami al-ashr, katika masiku 10 ya mwezi huu wa mfungo tatu unaoingia, katika al-ayami al-ashr al-awwal, masiku 10 ya kwanza. Wala al-jihadu fi sabilillah, hata kuna kupigana jihadi. Yani ukaamua wewe katika al-ayami al-ashr ukaamua kufuata sunna ya Mtume Muhammad moja tu, kusali alfajiri kwa jamaa, kabla ya alfajiri kusali qablia, alfajiri kwa jamaa, baada alfajiri kuleta adhkar, baada ya adhkar jua likichomoza ukasali rak'atayn sunnatul ishraq, waambiwa amali ile yapendekeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu kuliko aliyetoka kwenda kupigana jihadi fi sabilillah. Ukaamua wewe katika masiku 10 al-ayam al-ashri uweke darasa wewe na mkeo tu, yani wewe umsomeshe ama yeye akusomeshe, si aibu kusomeshwa na mkeo, ikiwa na ilmu kukuliko mwambie akusomeshe. Amali ile huwa yapendekeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu kuliko aljihadu fi sabilillah. Ukaamua katika al-ayamu al-ashri kutoa sadaka kila siku, mimi nitaamka nitatoa pakti moja ya maziwa asubuhi kumpatia yoyote nitakayemuona katika wanaohitaji, kwambia bora amali ile kuliko jihadi fi sabilillah. Mtume akavua akisema illa rajul, isipokuwa mtu ambaye kharaja bimalihi wa nafsihi falam yarji' min dhalika bishay, isipokuwa mtu ambaye ametoka na hakurudi, yani ametoka kwa nafsi yake na mali yake kwenda katika jihad, kisha akauliwa hali ya kuwa ni shahidi. Huyu daraja yake mbele ya Mwenyezi Mungu ni kubwa, kwa sababu ya aya mbili zinazothibitisha kwa kuwa musiseme, musidhanie kwamba waliouliwa katika jihadi fi sabilillah kwa kuwa ni amwat, bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun, bal ahyaun walakin la tash'urun, bal ni watu wako hai mbele ya Mola wao waruzukiwa, bal ni watu wako hai mbele ya Mola wao lakini nyinyi hamutambui. Yani shuhada waliouliwa katika jihadi, jihadi ambayo yakubalika mbele ya Mwenyezi Mungu, na ikawa yeye ametoka mukhlisan lillah, hali ya kuwa amemtakasia Mwenyezi Mungu, hafanyi kwa ajili ya taka kujulikana wala kwa ajili ya taka azungumzwe kwa kuwa fulani ni shujaa, fulani haogopi, la, yeye afanye lillahi taala. Aseme mwenye kusema, anyamaze mwenye kunyamaza, asifu mwenye kusifu, atusi mwenye kutusi, yeye la yahumuhu fillahi laumata laim, Haimtii shughuli yeye lawama ya atakayelaumu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani kuna mtu atauliwa katika jihadi fi sabilillah awe si mukhlis? Naam. Mtume alayhi salatu wasalam katika kuwahisabu watu wa kwanza watakaotiwa motoni siku ya Kiyama, kabla ya kutiwa motoni wanaoabudu masanamu, alisema ni mtu ambaye ametoka akaenda katika jihadi na akauliwa katika vita. Atakaposimama mbele ya Mwenyezi Mungu, haya sema, umesema umefanya nini duniani? Ya Rabbi, mimi uniruzuku afya, nikaingia katika jihadi, nikaua, nikauliwa. Mungu amwambie kadhabta, umesema urongo. Bal qatalta liyuqala annaka shujaa ama annaka jari, wewe ulipigana ili watu waseme kwamba oh, fulani shujaa, fulani haogopi kitu. Fayumaru fayushabu ila an-nar, amrisho mtu kama yule akundwe kundwe apelekwe wapi? Motoni, waliyadhu billah. Kwa hivyo al-ayam al-ashr, masiku 10 ambayo yametulekea ni masiku ambao ni bora mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aliyoyaapia ndani ya Qur'ani, yaliyozungumza fadhila zake na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Miongoni mwa mafundisho tuliyopatiwa na Bwana Muhammad ibn Abdullah alayhi salatu wasalam yanayofungamana na masiku 10 haya al-ashru min Dhulhijja, baada ya Qur'ani kutuelezea kwamba ni al-ayyam ambazo matakiwa mukithirishe, yani ndimi zenu ziwe maji maji kumtaja Mwenyezi Mungu. Wayadhkuru isma Allahi fi ayamin ma'lumat ala ma razaqahum min bahimati al-an'am, yani wamtaje Mwenyezi Mungu katika masiku maalumu. Ulama mufassirin wakisema ni al-ayyamu al-ashr, masiku 10 ya mwezi wa mfungo tatu, mwezi wa Dhulhijja. Mtume alayhi salatu wasalam akatoa mafundisho kwa kuwa yule ambaye ataingiliwa na masiku 10 ya mwezi wa mfungo tatu ya kwanza, yani masiku 10 ya kwanza ya mwezi wa mfungo tatu, na ikawa ana maazimio ya kutinda siku ya Idi, yani kufanya udhiya, kuchinja siku ya Idi, ngamia, ng'ombe, mbuzi, kondoo, ana maazimio siku ile ya Idi yeye kuchinja. Basi Mtume akatoa muongozo kwa kuwa mtu huyo asinyoe nywele zake wala asikate kucha zake. Ya Rasulullah, tutajuaje masiku hayo kuwa yametuingilia? Hapa ndio kwenye tatizo. Yani mimi nataka kuchinja siku ya Idi, na wewe ya Rasulullah umeniambia nisikate kucha, nisinyoe nywele. Nitajuaje kwamba masiku haya yameniingilia? Mtume alayhi salatu wasalam asema idha halla alhilal, wakati mwezi utakapoandama. Ndugu zangu Waislamu, ulimwengu tunaoishi ni ulimwengu ambao wale ambao wameshika hatamu za uongozi, hasa wenye kutoa khutba na hasa walioshika hatamu za kwamba wao ni ulama ruasa, walioketi katika meza ya kuwaongoza watu. Wengi katika sisi tumemilikiwa na watawala wa nchi tunazoishi, ikawa twaenda katika fatwa zetu na katika kuhubiri kwetu kulingana na matakwa ya wale ambao wametawala zile nchi. Kila mmoja aelewe kuwa nchi ya Saudia kabla ya mfungo pili kumalizika, yani kabla ya mwezi wa Dhulqaada kumalizika, tayari wao wametoa katika mahakama yao kwamba Dhulhijja itakuwa ni tarehe fulani mosi, na siku ya Eid itakuwa ni tarehe fulani, na Arafa itakuwa ni siku fulani. Hayo hayako katika taalimu Muhammad ibn Abdullah, hayako katika mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Hakuna katika wanazuoni wa sharia waliokubaliana na hisabu hizo, wala hakuna wanazuoni katika nchi zingine za Kiislamu zilizosalia waliokubaliana na fatwa kama hiyo. Tatizo huja na swala usimama, je, anayekwenda haji sasa afanyeje? Kwa sababu alhaju Arafa, hija ni Arafa, kule kusimama Arafa ndio utapata hija. Sasa ikiwa umenisimamisha Arafa mwezi 10 ama umenisimamisha Arafa mwezi 8, waambiwe wewe la alaika, si jukumu lako. Wao ndio yatahamalu almasuliya, wao ndio wanaobeba masulia ya umma wote. Ukitizama katika miaka mitatu mfululizo mbali na ya nyuma, utapata watu wa mwongozo fulani ya kwamba Arafa itakuwa siku fulani. Baada tu punde hija kumalizika, watu wakitoka katika Mash'ari al-Haram na Idi kumalizika, utapata ile tarehe tayari ishageuzwa. Yani kwamba tulikosea katika hisabu, tukafuata hisabu ya makosa, walakin leo ni tarehe fulani.
Ukiregesha hisabu kama ile, yani shika hisabu ya miaka 3 ama miaka 4 iliyopita, utapata katika kalenda walizozieleza zitaenda kimakosa. Sasa hayo ni wao huko. Sisi ambao tumesoma na tunaosomeshwa tuna ibada ambazo Mtume alayhi salatu wasalam ametuwekea, tukizikosa wakati wake ibada kama zile huwa hatukupata zile fadhila. Ibada ya kuchinja siku ya Idi hakuna mwanachuoni hata mmoja biri taja kwamba kuna mwanachuoni mmoja katika fikihi ambaye amekubaliana na kaul kwamba mtu afaa kuchinja udhiya mwezi tisia katika masiku ya Dhulhijja. Yani kuchinja katika ibada ya udhiya ni mwezi 10 na ayamu tashriq, yani masiku 10, katika ile siku ya 10 ndio waruhusiwa kuchinja, na mwezi 11 na 12 na 13. Lakini kabla ya hapo huruhusiki kuchinja. Na kuacha kukata kucha kwa kuwa wataka kuchinja, na kuacha kunyoa nywele kwa kuwa wataka kuchinja. Mtume alayhi salatu wasalam katika hadithi sahihi asema, idha halla hilalu dhilhijja, wakati utakapoandama mwezi wa Dhulhijja, wa arada ahadukum an yudhi, na mmoja wenu ikawa ataka kuchinja siku ya Idi, basi fala yamassanna min sha'rihi wa dhufrihi min shay, yani asikate kucha zake wala asinyoe nywele zake. Haya ni katika miongozo aliyoitoa Sayyidina Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam kwetu sisi ummati wake. Waweza kuchinja, mwongozo ni hono. Huna cha kuchinja, huna uwezo wa kuchinja, ama huna maazimio ya kuchinja, jelewa ya kwamba ni al-ayyamul fadl, ni masiku bora, yatakiwa ujikurubishe kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa kufunga, kwani Asayida Ummu Salama Ummul Mu'minina radhiyallahu ta'ala anha wa ardaha atuambia kwa kuwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alikuwa akiyafunga al-ayyamul ashr, yani alikuwa akifunga saumu masiku haya 10 kuanzia mwezi mosi mpaka mwezi tisia ambao ni siku ya Arafa, na ile mwezi 10 afanya imsak, yani hali asubuhi alfajiri mpaka amalize kuswali Idi, huwa ametimiza siku 10. Kwa hivyo kufunga masiku kama haya ni sunna na thawabu zake Mtume alayhi salatu wasalam asema ni bora kuliko hata mtu aliyetoka kwenda kupigana jihadi fi sabilillah. Na si katika saumu peke yake, bal katika istighfar, bal katika adhkar, bal katika kusoma Qur'ani, bal katika suratul Rahim, bal katika kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa amali yoyote ambayo utakuwa iko katika uweza wako kuweza kuifanya amali kama hiyo. Sisi mara nyingi hufeli kwa kuiendea mbio miili yetu, hufeli kwa kupuuza kuziendea mbio roho zetu. Kuiendea mbio miili yetu, nitakupatia mfano. Mtume alayhi salatu wasalam alipozungumza kuhusu ibada ya hija na fadhila zake, Mtume alayhi salatu wasalam alipozungumza ibada ya hija na fadhila zake, alieleza ya kwamba man hajja falam yarfuth walam yafsuq rajaaka yaumi waladatuhu ummuhu, yani ambaye amekwenda hija na asifanye machafu katika hija, basi huyo hurudi kwao kama siku aliozawa na mamake, yani hurudi hali ya kuwa madhambi yake yote yamefutiwa. Mwenyezi Mungu apeleke salama, warejeshe salama mahujaji wetu walioazimia kuondoka, na hao atakabali hija yao. Katika hadithi nyingine Mtume akisema alhajjul mabrur laysa lahu aljazau illa aljanna, hija iliyotendewa wema. Mabrur, hija ambayo imetendewa wema, yani yule aliyekuwa na hija akafanya mambo kulingana na mafundisho ya Uislamu. Ibrarul haji, kuitendea wema hija ni tarku rafath wal laghwi, mambo ya upuzi, jidal fil haji, faman faradha fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala. Huko ndiko kuitendea wema hija. Sasa Mtume asema alhajjul mabrur, hija iliyotendewa wema, laisa lahu aljazau illa aljanna, haina malipo isipokuwa ni pepo. Maskini ambaye hakupata uweza wa kwenda, fukara ambaye hana tamaa yeye katika maisha yake kwenda, ambaye ametindikiwa, ambaye hana nafasi ya kwenda, akisikia fadhila kama hizi sikia kinyezi, yani mimi nitapata lini fadhila hizi? Mtume alayhi salatu wasalam akwambia hapo hapo ulipo pana amal ambazo ukizifanya Thawabu zako huwa ni sawa na aliyekwenda kutekeleza ibada ya haji na umra, tena thawabu zilizotimia tama tama tama. Mojawapo ni kuswali alfajiri kwa jamaa, ukaketi ukaleta adhkar mpaka wakati wa ishraq, wakati jua limechomoza likapanda kidogo, ukaswali rakaa mbili sunnat al-ishraq. Mtume akwambia laka thawabu al-hajj wal umra, tena tama tama tama. Una thawabu za aliyekwenda hija na umra, thawabu zilotimia zilotimia zilotimia. Basi sina haja kutoa pesa, la, umepaswa kwenda lazima uende. Umepata uwezo wa kwenda lazima uende. Hukupata uweza, hapo hapo ulipoweza na wewe kupata thawabu za waliopata kule walipokwenda. Kama vile aliyekwenda hija aweza kupata thawabu za hija na kufanya hizi amal ambazo anaizifanya, thawabu zake huwa ni kama mtu aliye hiji. Sasa kukupatia mfano ya kwamba tuiendea mbio miili yetu, imetoka program siku hizi kwamba pana hizi gym, mazoezi, yani mtu kwenda mazoezi practice, ni kwenda kufanya riadhat, yani mazoezi mtu kutengeza mwili wake, mafuta yamejaa mwilini ama mwili umenona mno. Hatukuwekewa wakati isipokuwa utapata mara nyingi nyakati hizi mbili, na ukitizama zote ni wakati fadhila, nyakati ambazo ni bora tuliozungumziwa na Bwana Mtume Muhammad, ma baina al-maghrib wal isha. Wakati wa kwanza ni kati between maghrib to isha, yani kati ya maghrib na isha. Mtume alayhi salatu wasalam atuelezea kwamba ni wakati bora, Muislamu hufai kulala wakati hono, kwa sababu kulala katika wakati hono ni katika ada za Mayahudi na Manasara. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam katika ayat alizoteremshiwa akisema Mola subhanahu wa ta'ala, tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tamaa wa mimma razaqnahum yunfiqun. Baadhi ya mufassirina wasema tatajafa junubuhum anil madaji, huepusha mbavu zao kwenda kulala, ma baina almaghribi wal isha, kati ya magharibi na isha, ambao wenyewe ulama watuambia ma baina almaghribi wal isha yafalu Allahu ma yasha, yani baina ya maghribi na isha Mungu hufanya nalo litaka. Una ugonjwa, una maradhi, una madeni, una haja, una madhambi, usitoke msikitini baina almaghrib wal isha illa kwa dharura ambayo haipingiki. Ndio ukaona kwani habari jamani, hatuwezi kuwekewa baada al-asri, yani dunia mzima ama local hizi program ziliyoko za Nation TV, sijui KTN, sijui ni sijui yani hawezi kuweka wakati mwingine ambao kwamba si wakati baina al-maghrib wal isha. Walakin ukitizama kwa undani utapata ni kutolewa wewe Muislamu ndani ya msikiti usiweze kupata ule wakati ambao ni bora, ambao waweza ukawaombea na wao ambao hawajaongoka kuweza kuongoka. Wakati wa pili ambao umewekewa kwenda kufanya mazoezi, hakuna wakati wa mazoezi isipokuwa wakati ni baada alfajiri. Yani baada alfajiri mtu utapata amevaa majaketi yake, yani mavazi aliyoyavaa kwenda kutekeleza ibada ya sala. Sala inaushuhudiwa na nani? Na malaika. Mavazi aliyoyavaa hakuyavaa kwa kujiandaa na ibada ile, bali ni mavazi ambayo ameyavaa kujiandaa na nini? Na mazoezi. Al-Imamu al-A'zam Abu Hanifa an-Nu'mani aliyeswali ishai kwa udhu, aliyeswali alfajiri kwa udhu wa isha miaka 40, wengine wakisema miaka 50, yani miaka 40 udhu aliyoswali nao isha ndio anaswali nao alfajiri. Tuambiwa katika qiyamul layli, wacha swala ya alfajiri, qiyamul layli anapoamka kuzungumza na Mola wake na kusali, alikuwa ana mavazi spesheli, yani kama vile unavyoandaa mavazi yako wewe siku ya Idi, bali masna yeye alikuwa na mavazi hasa rasman, mavazi mazuri ya kupendeza, yaliyofukizwa, yaliyotiwa manuketo, kwa sababu ni wakati ni yeye na Mola wake subhanahu wa ta'ala. Khudhu zinatakum inda kulli masjidin. Sasa wewe watoka guu mosi guu pili, kana kuona katika ibada ambayo wa Qur'an alfajri, inna Qur'an alfajri kana mashhuda, mavazi uliyovaa wewe wajiandaa kwa na mazoezi haya, umetekeleza wajibu. Baada ya sala tu, salamu alaykum wa rahmatullah, salamu alaykum wa rahmatullah. Mtume alayhi salatu wasalam akwambia ukiketi ukaleta adhkar, ukasoma Qur'an, ukahudhuria darasa ya ilmu wakati ule pale pale ulipo katika msikiti ama katika musalla ama nyumbani kwako, mpaka jua likachomoza, ukasali rak'ataini, thawabu zako huwa ni kama uliwatahuri watoto wa Nabii Ismail. Thawabu zako huwa ni kama uliyekwenda kutekeleza ibada ya hija na umra, thawabu zilotimia zilotimia.
Sasa hebu jiambie mwenyewe, mimi kutoka gumosi gupili kuja kuswali alfajiri kwa jamaa, kisha baada ya swala nitoke mbio nda wapi? Mazoezi. Faida ni hiyo ama faida ni hii ambayo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam amekuelezea? Ndio tukasema kwamba sisi twafeli, twaiendea mbio miili yetu, hatuziendei mbio roho zetu. Hono mwili ambao wewe uenda kuendea mbio, wakati ikiwa uenda hizo mbio zako, mashallah umejenga. Almu'minu alqawi khairun min almu'min aldha'if, hadithi yani yafasiriwa kwa dhahiri yake, yani mu'min mwenye nguvu ni bora kuliko mu'min dhaifu mnyonge mnyonge. Mazungumzo madhumuni ya hadithi si maelezo hayo, lakini tujalie ndivyo ilivyo kwamba almu'minu alqawi, mu'min bodybuilder, sio yani aliyejenga mwili ni bora kuliko mu'min dhaif. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ma yanfa'u mani, mwili wako utakufalia nini? Waenda utatatiwa katika kitambara kama mfano wa tropical paremendi, wewe ndio ukatiwe katika mchanga. Itakaobakia ni roho yako ambayo hukuipatia malisho ya kutosha, ambayo itakwenda katika riyadhul jinan, katika mabustani ya pepo, na hiyo iweze kustarehe. Ayyamul ashr, masiku 10 haya ya Dhulhijja yanayofuata, ndugu zangu Waislamu, ni masiku ambayo tunatakiwa tuyapatilize. Ni masiku ambayo twatakiwa tuyapatilize kwa kuyajua kuingia kwake na kuyapatiliza kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuyapatiliza kwa kufanya ibada, kufunga saum, kuwasaidia maskini, kuleta adhkar, kufuata muongozo aliotoa Mola Subhanahu wa Ta'ala, wayadhkuru isma Allahi fi ayamin ma'lumat ala ma razaqahum min bahimati al-an'am. Kutoharibu ibada yetu ya kuchinja, tusifanywe tukachinja vitindwa vyetu ambavyo vina faida kubwa siku ya Kiyama, tukatindishwa siku ya mwezi tisia. Yani tukaambiwa kwamba la, tayari ishatangazwa before one month kwamba tarehe mosi ya Dhulhijja itakuwa siku fulani. Hakuna mwongozo hiyo katika Uislamu. Yani ukiingia sasa hivi leo sisi tuko mwezi ngapi Dhulqaada? Tuko mwezi 25. Mwezi 25 leo wao tayari washakutangazia kabla ya mwezi pengine kumalizika hunu wa Dhulqaada kwamba Dhulhijja itaandama mwezi fulani. Mafundisho ya Muhammad ibn Abdullah akwambia idha halla hilalu Dhulhijja, wakati utakapoandama mwezi wa Dhulhijja, waishi unapoishi, tizama mwezi wa Dhulhijja umeingia lini, hisabu kesho yake, mwezi mosi, pili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane, tisa, ndio siku ya Arafa. Ukifunga una thawabu za kufutiwa mwaka uliopita na mwaka uliobakia. Siku ya 10 nenda ukaswali Idi, utekeleze kichinjo chako cha udhuhia. Mtume alayhi salatu wasalam ndiye aliyetuambia adhimu dhahayakum fa innaha ala sirati matayakum, adhimu dhahayakum fa innaha ala sirati matayakum, vifanyeni vikubwa vitindwa vyenu, kwani siku ya Kiyama katika ile sirat, sirat bridge ambayo iko katika matni Jahannam, iko juu ya moto wa Jahannam, ambayo ni nyembamba kuliko nywele, ina makali yakata kuliko upanga, ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala katika kila aliyeumbwa katika sisi hakuna hata mmoja atakayeweza kufika peponi ila mwanzo kwa kuikanyaga sirat. Wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya thumma nunajji alladhina ittaqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jithiya. Yani hakuna yoyote ila ataikanyaga sirat. Katika ramani ya siku ya Kiyama ni wadul mahshar, uwanja wa watu umefufuliwa. Mbele yao baada ya hisabu pana moto wa Jahannam, ni shimo, juu yake pana briji hiyo imetengezwa. Baada ya hiyo briji ukivuka ndiyo pana pepo kwa daraja zake zote. Sasa huwezi ukatoka katika wadul mahshar ukafika peponi direct, ila mwanzo upite katika nini? Katika sirat. Wa in minkum illa wariduha. Sasa miongoni mwa vitakavyomwokoa mtu katika sirat ni kufanya vikubwa vitindo tunavyovitinda siku ya Idi. Mtume alayhi salatu wasalam atuambia adhimu dhahayakum fa innaha ala sirati matayakum. Allahumma ahliki adh-dhalimina bidh-dhalimin wa akhrijna min bayni aydihim salimin birahmatika ya arhamar rahimin. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.